Ningesema labda niombe msamaha, lakini siwezi nikaomba msamaha. Na siwezi nikaomba msamaha kwa sababu unajua mtu ambaye anaomba msamaha ni mtu ambaye anamaanisha kwamba hawezi kufanya jambo hilo tena. Lakini kwa mtu ambaye anaamini kwamba atafanya hilo jambo tena, si ustaarabu hata kidogo kuomba msamaha. Ninaposema hivi haimaanishi kwamba ninapenda sana kukosea. Hapana, sio maana yangu. Lakini ni sehemu ya maisha ya mahusiano, ndivyo yalivyo. Jina langu mimi ninaitwa Lea Simon. Ninafanya kazi katika maabara ya kuchanganya madawa ya mifugo. Ndipo mahali ambapo mimi ninapofanya kazi. Ni sehemu ambayo niliunganishwa na rafiki yangu miaka kadhaa iliyopita. Rafiki yangu alinichukua akiniunganisha niweze kufanya kazi pale, kwa sababu tulikuwa tunasota wote mtaani, lakini baadaye alipata connection yeye iliyomfanya yeye aende kufanya kazi pale, na hatimaye ndipo aliponitafuta na mimi ili kusudi niweze kuingia pale kufanya kazi. Of course nilifurahi sana kwa sababu nilikuwa na hali ngumu sana ya uchumi kwa wakati huo. Kufika kwangu pale kwa namna fulani kulibadilisha maisha yangu kwa sehemu kubwa sana. Kwa sababu nje tu ya kwamba nilikuwa napata mahitaji yangu ya msingi, lakini pia vile vile nilipata uwezo wa kuwa na akiba ambayo iliyonifanya mimi nijiamini kwamba baada ya muda fulani maisha yangu yangebadilika na mimi ningefanya maendeleo. Sehemu ile huwa hatuko watu wawili au watatu, tuko watu wengi kwa sababu ile maabara ni kubwa kiasi kwamba ni kama kiwanda fulani hivi. Huwa madawa mengi ya mifugo tunayachanganyia pale pale. Yanapoletwa material yake kule, basi tunachanganya pale kwa sababu tumekusanywa watu ambao tuna uwezo wa kufanya hiyo kazi, hasa mimi ambaye ndio kazi ambayo niliyokuwa nimeisomea. Kuwepo kwetu pale kulifanya sasa tuwe familia kwa namna fulani hivi. Kama unavyojua sehemu watu wanapokutana wengi, mnakuja kuwa na ule ufamilia fulani hivi. Kama unavyoona kwenye mnakuwa na tabia ya kuzikana, kusherehe pamoja na mambo mengine mengi ya kimaisha katika maisha ya kila siku. Nilibahatika kuwa na rafiki yangu mwingine ambaye siwezi nikasema ni rafiki deeply, lakini ni mtu ambaye kwa namna fulani hivi damu zetu ziliendana. Rafiki yangu huyu alikuwa anaitwa Josephina. Josephina ni wale marafiki ambao sio mtu ambaye anayejua siri zako, yani kwamba unaweza ukamwambia siri zako labda ambazo usingeweza kumwambia mtu mwingine. No. Ni wale marafiki ambao mnakutana maeneo ya kazi, hamwezi kupishana mahali bila kusalimiana, lakini mnakuwa na utani wa hapa na pale, ni urafiki wa juu juu, lakini kitu ambacho hata ukimfanyia kitu kibaya na kushangaa, kweli umenifanyia hivi rafiki yangu? Ya, ni rafiki lakini kama vile, yani kwamba sio rafiki wa kumweleza kila kitu. Sasa rafiki yangu huyu tulijenga utaratibu wa kuwa na utani mimi na yeye. Utani sana sana, utani kutaniana kuhusu mahusiano, nikikutana naye, tukikutana pale kazini. Ah, vipi bana, uko ajambo? Ajambo, safi. Na mimi namtania, vipi mme wetu mzima?
Mzima bana. Sometimes tulikuwa tunataniana sana kwa sababu mume wake alikuwa anafanya kazi pale pale, tulikuwa tunafanya naye kazi. Mume wake alikuwa anaitwa Larry. Larry alikuwa ni kaka mmoja hivi ambaye kiukweli ni kaka mzuri, handsome boy. Lakini pia kwenye nafasi pale kazini alikuwa na nafasi kitengo kizuri ukifanisha na sisi wengine ambao kazi yetu ilikuwa ni moja kwa moja kuchanganya tu yale madawa. Basi nilikuwa namtaniaga wakati mwingine. Na urafiki wangu mimi na yeye ule wa juu juu kama nilivyokuwa nimekuambia ulifanya mimi pamoja na mume wake pia kufahamiana. And sometimes tukiwa tunataniana alikuwa anasikia. Nikiwa namtania rafiki yangu Josephina, eti mume wetu hajambo. Basi Josephina ananijibu ananiambia hajambo bwana. Naambia nitakuibia wewe. Na alivyo HB. Ah, wewe huwezi. Huwezi yule. Namjua, nimemshika nimemweka hapa. Huna uwezo wa kumchukua yule bwana. Kama hivyo, utani kama hivyo. Tutapiga utani wakati mwingine. Kuna wakati alikuwa anakuja na mtoto wake. Muda ambapo siku ambazo alikuwa yuko free, alikuwa anakuja na mtoto wao pale. Walikuwa na mtoto wao ambaye alikuwa anaitwa Ridan. Sasa sometimes pia nilikuwa namtania kupitia ule mtoto. Vipi? Ridan wangu hajambo? Hajambo bwana. Ah, Ridan anafanana babake, atakuja kuwa bonge la HB kama babake. Ndo na wewe sasa uzae, aje muoe binti yako. Basi tunataniana kama vile. Sasa utani wangu mimi pamoja na Josephina ulizidisha mazoea kati ya mimi na mume wake. Na yeye mume wake sometimes akawa akitukuta labda tunapiga piga story pale, anauliza, vipi wake zangu, mko poa? Basi namwambia, tunamujibu tu pale salama, si nini, poa. Na upendo, mapenzi ya Josephina pamoja na Larry mumewe yalikuwa ni yale mapenzi yenye uzungu fulani hivi. Unajua wale watu ambao wanakuwa pamoja wanapenda kutaniana hata mbele za watu. Yaani mtu ni mtu na mke wake, lakini unakuta wanapenda kutaniana katikati ya watu. Wanaweza wakataniana vitu vingine mpaka vile vya ajabu, lakini kwa sababu mnafahamu ni mtu na mke wake na ndivyo wanavyoishi na kuwa haina shida. So ndo yalikuwa ni mapenzi. Sitosahau kwamba Larry alikuwa na tabia fulani hivi, anaweza akaja akamkuta mke wake amesimama labda na mtu mwingine pale kazini, mwanaume akaja pale akaanza kumtania. Afu wewe mama Ridan, piga story zote we, lakini usimpe. Kwa hiyo tulikuwa tunashangaa sana. Basi naye anacheka tu. Wakati mwingine mama Ridan naye huyu rafiki yangu Josephina alikuwa anamwambiaga mume wake, akitaka nampa tu, kwani kuna shida gani, kwani ataibeba? Masiara yale kama yale. Sometimes unakuta mnapiga story, anakuja akiwa na raha zake na mob zake zile, anakuta anakuja pale anachukua kiatu cha mke wake, anaondoka nacho, anaenda hatua 5 hivi anakiweka pale afu anaondoka. Just utani tu. Na mke wake ndivyo naye alivyokuwa anafanya vile vile sasa. Josephina na sometimes anaweza akaja akamkuta mume wake pale, akamwambia nimemiss kukupiga kofi. Ah, hapana bana, acha sui nini. Anaweza akampiga kofi kidogo pale, akaondoka, akakimbia. Basi ndio alikuwa ni mapenzi yao, walikuwa wamezoea vile. Ni watu na maisha yao na ilikuwa haina madhara kwao. So masiara yao yale yalifanya hata mimi niwe na utani mkubwa sana kati yangu mimi pamoja na Larry mume wake Josephina. Josephina kwa sababu alikuwa amezoea kutaniana na mume wake, Na sasa mimi naye tumekuwa na ule utani na nimefahamiana na mume wake. Tulijikuta wote tukiingizwa kwenye ule utani mmoja, kwamba Josephina anapotaniwa na mimi kama niko pale nataniwa vile vile, wanataniana kuhusu mimi na watania, namtania pia Sarafina vile Josephina kuhusu mumewe, namtania mumewe kuhusu Josephina. Basi. Lakini katika hali isiyo ya kawaida, au niseme ni hali ya kawaida, just niseme ni hali ya kawaida katika mahusiano, ule utani wetu sasa uliendelea mbele sana. Utani uliendelea mbele mpaka ukaja kuzaa mambo mengine ambayo basi ndivyo ambavyo ilipaswa iwe. Nakumbuka utani ambao sometimes Larry alikuwa anatufanyia, akitukuta labda tunapiga story kidogo hivi mahali utani utani, mimi pamoja na Josephina, alikuwa anakuja pale, unakuta anasimama katikati yetu, anamshika huku mmoja huku mmoja huku, afu anatubembea. Unajua labda kwa sababu pia na umri. Wote tuli umri wetu ni ule ule, miaka 20 na hii baada ya balehe hii miaka inayofuata hii. Kwa hiyo alikuwa akifanya vile, ana mara atubembea wote pamoja kwenye mabega. Na mimi namtania Josephina, namwambia unaona mume wetu anatupenda wote. Sasa hizi tabia hizi ambavyo anatubeba wote, basi atatubeba wote mpaka kitandani. Josephina, hawezi, hawezi. Wewe. Hii hapa hii nimeishika tena nimeiweka, haifai kupita kwa mtu mwingine, inapita kwangu tu. Haipiti kwa mtu mwingine, kwangu tu. Sasa unakuta Larry naye pale anaingiza utani, alikuwa anamwambiaga Josephina mke wake, eti samani sasa mke wangu nikuombe kitu kimoja. Ehe, unaniomba nini? Sasa unaonaje wewe pamoja na rafiki yako sasa umtongoze huyu rafiki yako, alafu ukimtongoza rafiki yako ili twende tuwe tunalala wote watatu pale pale ndani. Wewe unaonaje? Mchukue. Sasa sikiliza nawe, si unamtongoza kwanza? Mchukue, ashakubali huyo. Sema akija pale yeye usimpe unachonipa mimi. Kwa hiyo unamtongoza afu akija yeye analala anatuona. Ndo vizuri akome, ajitie vidole. Wajua ule utani ule ambao tulikuwa tunatanianaga ujinga sana. Na mimi namwambia hapana, labda nipewe mimi alafu wewe ndo ubaki tu unajitia vidole wewe. Wewe hamna, mimi nishakwambiaga hii nimeiseti, yani nimeiseti ya Larry, nimeiseti inaingia kwangu tu. Twende tukajaribu. Kwa nini twende? Si tujaribu hapa hapa. Larry, nimekuruhusu. Jaribu hapa hapa nikiwa naona. Hamna. Wewe mtongozi, twende zetu mpaka ndani bwana. Njoo, njoo ni hapa, njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo. Josephina anachukua mkono wake, anauleta mpaka kwenye eneo langu la bibi ile. Asema ngoja kwanza nishike niangalie. Usije ukawa una mifupa tu hapa, hata mume wangu akija akigusa aanze ukute anaanza kuchomwa na mifupa bure, sababu kuna vingine vina mifupa, hebu ngoja. Josephina analeta mkono wake mpaka kwenye puchi yangu anaishika. Wewe tulia. Wewe hamna kitu hapa. Hamna kitu Larry. Larry wangu twende tu. Ana mifupa tu huyu. Atakuja kukuumiza bure. Atakuja kukuumiza, twende mwaya. Sija akaanza nikaanza kuhangaika kukuchomelea na maji. Nianze kuhangaika tena kununua madawa ya kukausha vidonda huku umechubuka. Hapana, twenzetu tu. Utani kama hivyo. Sasa kadiri siku zilivyoenda, ilifikia wakati ambapo hata kama Josephina akinikuta mimi nikiwa nimesimama pale pale kazini, labda nimesimama pamoja na mume wake, anakuwa hawazi sana. Na yeye akija pale anapiga utani anapita. Akitukuta tumesimama basi anapiga utani anapita. Wewe unaendelea kumtongoza mume wangu hapo eh? Sasa Larry, ole wako na wewe ukubali. Namjua Lea huyo atakutongoza we. Mwisho wa siku na wewe uanze kumlegezea macho kama ile unayonilegezea ndani, endelea. Msikilizaji, siku zilivyoenda, niseme tu kweli kwamba ule utani mimi niliamua kuutumia for my own benefit, kwa ajili ya manufaa yangu binafsi. Larry alikuwa anajua bwana kusema kweli Larry hajawahi kunitongoza na hata mimi sijawahi kumtongoza, tuseme yani kwamba oh, labda mimi niliingia mwanamke au nikaingia nikamtongoza au labda kwamba nilimtega, no. Lakini maisha ambayo tuliokuwa tunaishi mimi na Larry, hasa kupitia mazoea ambayo yaliyojengwa na mke wake, yalinifanya mimi automatic nijikute naingia kwenye mahusiano na Larry. Unajua kwa sababu gani? Sometimes hata pale wakati muda tunataka labda kwenda kantini, Josephina nikiwa nataka kwenda ananiambia bana, shika hii hapa, nenda kachukua afu umpelekee na Larry. Na mimi namtania namwambia, usiseme na Larry, sema mume wetu. Anambia, mume wewe utabaki kusema hivyo mume wetu, mume wetu. Lakini mimi najua tena anayo tamu hiyo. Usije ukaionja. Naambia mbembeleze basi na mimi anipe jamani. Mimi mwenyewe unajua mimi napenda. Mimi sijui lakini alivyo tu handsome. Hey, mimi naamini hiyo nzuri mpaka asiopoa. Josephina naye ananiambia hapana, huna uwezo. Hana uwezo wa kukupa. Hana uwezo wa kukupa hiyo anayonipa mimi. Wewe shika tu kamchukulie vitu pale vya kwetu uje navyo huku, vya kwake naomba umpelekee pale, kwa sababu sasa hivi hapa kuna kazi nimebakisha hapa, nataka nimalizie hapa. Mpaka nimalize muda wa kula utaisha. Mpelekee tu pale na kuomba. Na mimi namwambia sawa. Kwa hiyo naenda kantini nachukua vitu vingine nampelekea Larry kule. Umeniletea mke wangu? Nimekuletea mume wetu. Basi namwekea vyake kule, vingine nachukua naenda kutumia pamoja na rafiki yangu Josephina. So mazingira kama yale yalijenga upendo sana kati yangu mimi pamoja na Larry. Kuna wakati ambapo tulikuwa tunakaa pamoja. Tukikaa pamoja hivi, mimi, Larry pamoja na Josephina, tulianza kuleteana yale masiara ya kukanyagana huku chini. Unajua tumekaa hivi labda kwenye meza tunaanza kukanyagana vidole huku chini, kukonyezana. Kukonyezana. Na hata pale ambapo Josephina alikuwa anaona, alikuwa anaingiza utani tu. Alikuwa ni don't care yani. Anaingiza tu utani. Nakumbuka siku moja tulikuwa tumekaa, nikawa nimeingiza vidole vyake Larry katikati ya vidole vyangu afu nikawa na vibana vidole vya miguuni. Huyo Josephina si akaona. Alipoona akaingiza naye kidole chake akawa anatubana sasa vidole vyetu wote, akasema muache kutongozana. Tulicheka pale. Nikaa namwambia, bana wewe si uliniambia kwamba siwezi kumtongoza. Acha bana nimtongoze tu, nimtongoze kwa kutumia vidole. Anasema mna hivyo vidole nishavimalizaga ganzi zote. Genye zote za huko kwenye vidole nishaviziondoa kwa Larry. Larry unazo kwani? Sina, lakini labda kama ukiamua kuzirudisha basi naweza nikawa nazo. Sikurudishii ngo. Haya, we si umesema hana, ngoja mimi nijaribu kumtongoza hivi hivi, nimtongoze kwa vidole mpaka pale atakapokubali. Haya, na okay. Sasa sikiliza Lea, mimi nakuachia huyo hapo. Nakuachia huyo. Mtongoze mpaka akubali. Ngoja nikae pembeni. Siku moja hiyo nakumbuka. Basi Josephina Akaenda akakaa pembeni kidogo. Utani utani tu ule. Tukawa tunaendelea kuchezeshana vidole vidole pale. Tunachezeshana vidole pale vya miguuni. Mimi ile hali ilianza kunipa hisia fulani hivi. Nikaanza kumfeel sana. Hiyo ndo siku ya kwanza ambapo nilianza kumfeel sana Larry. Nikaona kama kuna kitu fulani hivi anacho. Wakati tunaendelea pale, Lea akasogea akasema, akarudi pale, na yeye Josephine akarudi pale akakaa akasema, bwana Lea, kama umeshindwa kumtongoza Larry wangu mpaka sasa hivi hajakubali, basi mpaka sasa hivi kama hajakubali huwezi kutongoza, umeshindwa kumtongoza mume wangu, tulia huko. Basi tukaingiza utani utani pale juu juu pale, lakini kiukweli mimi sikuwa juu juu siku ile. Siku ile mimi nilikuwa nishaingia deeply kumwaza sana Larry. Mapenzi ya mahaba ya aina ile niliyokuwa nayaona kwa Larry yalikuwa ni tofauti sana, na yalikuja kwenye wakati ambao ulikuwa ni wakati muhimu sana kwangu. Ni kipindi ambapo nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa na masuala ya mahusiano. Hii ni baada ya kuumizwa sana na wanaume kadhaa, lakini mwanaume wa mwisho aliyeniumiza sana alikuwa ni Ismail. Ismail alinitesa vibaya sana, aliniumiza vibaya sana kwa sababu nilikuwa nampenda sana, alafu alikuwa don't care. Mwanzoni tulikuwa tunapendana sana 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 sana, alafu baadaye akawa don't care. Alafu mbaya zaidi baadaye nikaja kumfumania live hivi akiwa yuko kwenye show, I say. Alafu sasa alikuwa yuko kwenye show na jirani yetu pale. Sababu Ismaili tulikuwa tunakaa naye vyumba jirani. Sasa nilivyomuona vile, alafu nikakumbuka ile don't care yake. Don't care sio kwamba labda ni kutoa hela au nini, no, issue sio kwenye pesa. Lakini unajua kwenye mahusiano kama unavyojua, kuna namna unafanya jambo afu unaona mbona kama ana deliver sana kwa mwenzangu kuliko yeye ambavyo anavyonipa, anavyo deliver kwangu. Yaani unakuta kama ni mabusu, ni kujali, nimekufulia, nimekunyosha nguo, nimefanya hivi, nimefanya mambo yale ambayo ni hayahusiani na pesa, lakini unafanya sana. Sasa mimi nilikuwa nayafanya sana kwa Ismail, lakini baadaye nikakuta kwamba yeye don't care, yani hajali hata ukimfanyia nini yani. Alafu ndo ikaja hiyo kumkuta akiwa ana sex na jirani. I say ile jambo liliniumiza sana. Ilinipain vibaya mno. So nikafanya maamuzi kwamba siwezi kuwa karibu na yeye. Siwezi kuwa karibu na mwanaume yeyote moja kwa moja. Hapo ndipo sasa nikawa niko kwenye kipindi cha tofauti cha kuwa kaa single tu. Sasa katika kipindi changu cha usingo nikiwa nishamaliza muda mrefu sana, zaidi ya miezi 8 niko single tu, simjui mwanaume wala nini. Ndipo sasa mahusiano ya utani utani sana na Larry yanaibuka kwa level ile. Alafu nikiangalia mke wake naye ndo kama vile ni rafiki yangu. Sasa mahusiano yangu mimi pamoja na Josephina pamoja na Larry yalileta ule uhuru fulani mkubwa hivi. Unaona? Uhuru kwamba ni mume wa rafiki yangu, lakini ninaweza nikakaa naye, nikapiga naye story na mke wake akaja tukaziendeleza. Hakuna hata kubadilisha kwamba tulikuwa tunapiga labda story, hapana. Hata mkipiga story mkitaniana masuala ya mapenzi yakiwakuta, anaingiza utani. Kama hivyo. Ilinipelekea sasa mimi kuanza kuvuta hisia za kimapenzi kwa mume wa rafiki yangu. Si mimi tu, ilitokea vile vile hata kwa Larry. Tukajikuta sasa sometimes ni kama tunaanza kuzidisha hivi. Unaona? Ni kama tunaanza kuzidisha hivi mahusiano. Mke wake sometimes akituona anakuwa hajali sana. Lakini nakumbuka kuna siku hiyo tulizidisha mpaka mke wake pale ndipo akaongea.
Tulikuwa tumetoka kazini, alafu tunaenda nyumbani, tunarudi zetu nyumbani. Mke wake tulikuwa tuko wote watatu. Sasa siku hiyo kuna mahali tulikuwa tumepitia kumtazama rafiki yetu mwingine ambaye alikuwa tunafanya naye kazi, lakini siku hiyo alikuwa mgonjwa, kwa hiyo hakuja kazini. So tulivyotoka pale kazini tukawa tumepitia kule. Sasa story na nini na nini, muda ukawa umeenda. Tukarudi sasa watu watatu tukawa tunatembea hivyo, kwa sababu tulikuwa tunapita njia moja. Hatimaye naingia upande wangu na wao wananyoka kidogo, ndio nyumbani kwao. Mimi kwangu napita kulia. Sasa tulivyokuwa tumetembea tumefika pale karibu kabisa na nyumbani kwao ambapo wananyoosha waingie kwao, afu mimi nipinde kulia ili niende kwangu. Mke wake akawa ametangulia akatuacha pale. Alafu hapo ni usawa wa usiku, usiku hivi saa moja moja hivi, jua lilikuwa lishazama. Mke wake kutangulia kufika nyumbani hivi akaanza mambo mawili matatu yake pale. Sisi tukajikuta bado tuna make story sana pale, mimi pamoja na Larry. Story zetu zilikuwa zimeegemea sana kwenye masuala ya mahusiano, kwa sababu tayari tulikuwa tushaingiza utani ambao uliosogea karibu kabisa kwenye mahusiano. Kiukweli hakuna aliyemtongoza mwenzake, lakini story zetu zile zilionyesha kwamba kila mmoja alikuwa yuko tayari kufanya na mwenzake. Jambo lile lilitupelekea kwamba tulivyoachwa pale na kuendeleza story, ilipelekea tuanze kugusana miili yetu. Kwa mikono ile tunachezeana mikono pembeni ya njia hivi. Tunachezeana mikono hivi na vile, mashavu na mambo kama yale, so unajua. Wakati tumechepuka upande wa pili wa barabara ile, upande wa kulia mahali ambapo mimi ndio njia nitapaswa niishike ili kuingia kwangu. Basi nikiwa tumetulia pale, tukajikuta sasa tumeingia kwenye kunyonyana mate pale sasa. Tumeanza kupeana juice ile, si unajua romance, tukaanza kupigana pale pale barabarani. Tumejisahau hapo. Ilikuwa of course ni njia za mtaani, sio barabara kuu. Tumejisahau pale, tuko deeply vibaya mno. Yaani tumehama ulimwengu mbali sana. Nimefurahi kuinyonya juisi kutoka kwa Larry vibaya mno. Amenikumbatia, nimemkumbatia vibaya mno pale. Ghafla tukashangaa kama mtu anatembea anakuja kutokea kule upande wa pili, ule upande wa njia ya kina Josephina. Basi tukachana. Ile tunamalizia kwa chana tu, tukashangaa anayetokea ni Josephina mwenyewe. Akatutazama. Sasa unajua watu ambao wametoka kwenye kufanya vitu kama hivyo, kuna namna nyuso zinabadilika, macho. Mwili wangu ulikuwa mimi umelegea sana. Pale sasa Josephina akamaindi. Asema nyinyi vipi? Basi waelewi. Larry, ibilisi anakutafuta. Kwa makini. Afu Lea, angalia sana. Ibilisi anawatafuteni, anawavizia nyinyi. Kweni makini nyinyi. Mlikuwa mnafanya nini hapo? Amna nawe jamani. Si tunapiga story. Mimi pale nilianza kuingiwa na aibu sana. Nikaanza kuinamisha kichwa chini huku na kule. Kiukweli japokuwa tulikuwa tumezoeaga masiara, lakini pale kwa sababu kuna jambo la ukweli tulikuwa tunalifanya, nilishindwa kuingiza yale masiara ya moja kwa moja. Hata kwa upande wa Larry, Larry pia alishindwa kuingiza utani wa moja kwa moja ili kumlainisha mke wake. Kwa sababu kwanza tulihisi pengine alituona kwa ujumla, lakini haikuwa uhakika kama ametuona vyote, lakini labda wakati tunachena pale ndo alikuwa ametuona. Basi pale tukaanza kujingatangata. Josephina akasema, nyinyi msipokuwa makini ibilisi atawachukua. Ya kwangu ni hayo. Larry, nenda nyumbani.
Lea, nenda nyumbani kwako kafanye shughuli zako. Acha kumruhusu ibilisi hapo. Mnanielewa? Ah, tunakuelewa bwana na wewe bwana wewe. Ah. Ushaanza, mchukue basi umpeleke nyumbani kabisa tukakae wote tukapigie story kule. Larry alimueleza mke wake. Mke wake siku ile alionyesha yuko serious sana, shoga yangu Josephina. Alionyesha yuko serious, hakutaka kupokea ule utani kama ambavyo mume wake alivyouleta. Kwa sababu pale sasa mume wake alikuwa amegain, yani amepata ile nguvu kidogo ya kuingiza utani baada ya kuona kwamba Josephina ametulia kidogo. Lakini Josephina hakukubali ule utani kuupokea muda ule. Alipoambiwa kwamba anichukue anipeleke nyumbani, akasema, Larry, nimekwambia nenda nyumbani. Hilo ndo langu. Usimruhusu ibilisi aendelee kukuzunguka. Haya, mimi naenda hivi. Unaenda wapi sasa hivi? Naenda kuchukua mafuta hapo. Nimesahau. Ah, haya sawa. Nenda nyumbani. Acha kumruhusu ibilisi. Sawa. Mimi nimekwambia. Alirudia tena Josephina na hatimaye akatuacha pale, yeye akaondoka zake. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kumuona Josephina akiongea akiwa serious bila kuingiza utani pindi anapoongea na mimi au anapoongea hata na mume wake, na hasa zaidi anapotukiwa wote watatu. Niliona kabisa kwamba Josephina pengine kuna kitu amegundua. Niliingiwa na mashaka, lakini kwa sababu tayari nilikuwa nimeshazama katika penzi mimi pamoja na Larry, sikuwa na la kufanya zaidi sana. Nilimwambia tu basi baadaye, kesho bwana, kesho. Tukatawanyika pale. Lakini kila mtu alikuwa na uhitaji na mwenzake. Nilitamani sana kwamba kile kitu ambacho alichonipa nikiwa pale njiani ni utafute wakati ambapo atakinipa kwa undani zaidi, sasa tukiwa tumetulia katika faragha. Lilikuwa ni tamanio langu kubwa sana. Wakati nikiwa nafikiri hivyo, hata Larry naye alikuwa akifikiri hivyo hivyo kwamba kwa sababu hajanitongoza lakini kuna namna ambavyo tayari tumeonyeshana kwamba tunahitajiana. Larry alitamani sana apate wakati wa kuwa na faragha na mimi. Hali ile niliona baada ya kukuta kwamba hata siku zilivyoendelea tukiwa kule kazini, stori zetu zilikuwa zinaegemea sana kwenye kutafuta wakati wa kukaa pamoja. Alikuwa akinieleza kwamba tutafute muda, twende tukatembee, twende maeneo ya watu ambapo wanapoogelea, maeneo ya pembeni pembeni kidogo ili tuweze kufurahi. Wakati nikiwa namueleza kwamba mwambie Josephina apange siku, alikuwa ananiambia Josephina hatuwezi kwenda naye, tunaenda wawili tu. Kwenye akili yangu nilikuwa nimeshafahamu kabisa kwamba anataka twende ili tukapeane mechi. Na mimi kwa sababu nilikuwa tayari nishataka, nilimwambia sawa. Nikamwambia sawa, tutafanya hivyo. Tarehe ndizo zilikuwa ni shida kwa sababu pale kazini tulikuwa tunabanwa sana, alafu sometimes pia muda mwingi tena, yani muda karibu wote mke wake alikuwa yuko macho, yupo anafahamu, yani yupo na yeye sababu sisi tunafanya kazi pamoja pale. Sasa ilitokea kwamba siku moja alinitumia tu message akaniambia leo nakuja kwako. Nikamwambia unakuja alafu nani unamwacha wapi? Akaniambia kwamba nilishamwaga kwamba kuna sehemu ninaenda, kuna kazi ya rafiki yangu. Kwa hivyo amejua kabisa kwamba mimi leo usiku sitokuwa kwake, naenda kwa huyo rafiki yangu, lakini nahitaji nije kwako. Nikamwambia bana sawa, hamna shida. Kweli Usiku aliniambia kwamba anakuja, kwa sababu muda huo wakati anaongea ilikuwa ni mapema. Kama saa 3 hivi akatimba nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu ilikuwa sio mbali sana na kwao, ni mahali nilipokuwa nakaa mara ya kwanza. Sio mbali sana. Akaja pale akaingia zake ndani kwangu pale bila kutongozana, lakini tulikuwa tunashajua wote kabisa kwamba ni kitu gani kinahitajika kiendelee. Alivyoingia tu pale nilijikuta mwili wangu ukisisimka pakubwa sana. Nilipata msisimko mkubwa sana. Na hata yeye nilimuona jinsi ambavyo mwili wake ulionyesha kupata joto sana, na huku uso wake akizidi kuweka katika hali ya kimahaba sana. Nilijua kabisa kwamba alishakula nyumbani kwake, lakini nilimwandalia chakula ili kusudi aweze kula. Alianza kula huku akinisifia kwamba nimepika vizuri. Akaniambia kwamba nimekula kidogo tu kwa sababu tayari nilishakula nyumbani. Basi alipomaliza pale, kwa ni nini kinaendelea, lakini tulijikuta tukianza sasa kushikana na kuanza kufurahishana taratibu pale kwa kugusana. Nilikuwa nafurahia jinsi ambavyo mikono ya Larry ilivyokuwa inatembea mwilini mwangu. Hata yeye niliona jinsi ambavyo alivyokuwa anafurahi mikono yangu ilivyokuwa inateleza mgongoni mwake. Tulipakana rangi kwa muda mrefu pale, na baada ya hapo tulianza kupeana tunda. Niliona jinsi ambavyo Larry alivyokuwa na kitu cha tofauti sana kuliko wanaume wote ambao niliopita nao. Nilimwambia Larry maneno ya utani yale naomba yawe kweli. Akaniuliza yapi, nikamwambia wewe unastahili kuwa mume wetu wote. Tulipomaliza mechi akaniambia nisikilize nikwambie kitu. Kwa kitu ulichonipa niko tayari litokee lolote, lakini siko tayari kukuacha. Kwa hiki ulichonipa niko tayari kupoteza chochote kile, lakini siwezi kukuacha. Nilimwambia wewe umenipa zaidi, labda mimi ndio nimeleta upungufu, labda mimi nimekupa kidogo, lakini wewe umenipa kingi zaidi. Ninajisikia kufarijika sana na ninajisikia kwamba wewe ni mtu sahihi sana katika maisha yangu. Larry alinipongeza sana, akaniambia laiti kama angekuwa bado hajamuoa Josephina basi angelinioa mimi kwa jinsi ambavyo nilivyo na moto mkali. Nilisema Lea mimi. Mimi niliyekuwa nachitiwa kabisa, nimechitiwa kwa macho yangu na yaona na Ismail leo hii. Nasifiwa kwamba nimetoa kitu ambacho kinamfanya mtu atamani kama angekuwa hajamuoa mke wake. Hata mimi nilijisikia amani ya roho sana baada ya Larry kuniambia vile, kwa sababu nilitokea kumuelewa sana baada ya mechi ile. Kuanzia pale ndipo ambapo sasa tulianza mahusiano rasmi. Akawa sasa anapanga ratiba tofauti tofauti tu ili mradi aweze kuja kwangu. Alipata bahati pia kipindi hicho pia ya kupandishwa kitengo kazini, akawa sasa na mambo yake yanaenda vizuri zaidi. Akajenga sasa nyumba yake kule mahali ambapo ilikuwa ni mbali na sehemu ile ambapo alipokuwa anakaa pale ambapo ilikuwa ni nyumba ya kupanga. Akajenga nyumba yake pembeni kidogo ya mji, ambayo nyumba ile bana alijenga kwa haraka sana kwa sababu alichukua mkopo. Baada tu ya kupandishwa cheo kazini akachukua mkopo kiasi kwamba nyumba yake haikujengwa kwa miezi mingi, ni miezi miwili tu nyumba yake ilikuwa imeshakamilika kwa sababu pesa zilikuwepo.
Aliniambia kwamba lazima na mimi niwe sehemu ya kula mema. Aliniambia kwamba anataka nihamishe pale mahali nilipokuwa nakaa. Alinipangishia chumba mahali kwingine ambapo ilikuwa ni mbali kidogo na sehemu nilipokuwa nakaa mwanzoni. Lakini ni site ambayo pia ni karibu nikitaka kufika pale maeneo tunapofanyia kazi. Chumba kile alichonipangishia kilikuwa ni chumba kizuri cha hadhi. Kilikuwa ni chumba na sebule na choo ndani. Kwa kifupi kilikuwa ni chumba kizuri sana. Baadaye akaniambia kwamba hata vitu vya ndani ambavyo nilivyokuwa navyo pale vilikuwa havinistahili. Siku moja nikiwa nimepumzika zangu tu ndani, nilishangaa gari ikija ikawa imebeba vitu vingi pale vya ndani. Kwa tukaanza kutoa vitu pale vingine na kuanza kupakia vile vitu vipya. Ilikuwa ni sofa, nini, akabanda TV, kila kitu kilikuwa ni kipya. Alikuwa amenibadilishia. Kabadilisha vizuri pale, kamaliza, akaniambia bana, nisikie nikwambie. Kusema ukweli umeniteka sana. Leo umeniteka sana. Siwezi kuishi bila wewe sasa hivi. Nikamwambia maneno yanaumba. Tumeanza kukuita mume wetu, mume wetu, sasa hivi naona imekuwa kweli. Akaniambia kweli bwana. Hivi mimi naona najua kwamba sikumbuki kwamba tumeanza lini kwa wapenzi. Lakini tumejikuta tu. Nikamwambia mimi mwenyewe sikumbuki, lakini kitu ambacho ninachokumbuka zaidi ni kwamba nakupenda. Akafurahi akacheka pale akaniambia nakupenda pia. Na natamani sana unizalie mtoto. Nikamwambia mimi niko tayari, lakini naumia tu kwa sababu hata kama nikikuzalia mtoto, mtoto wangu atapewa tu jina baya. Ataambiwa tu ni mtoto wa nje ya ndoa na wengine watamuita mtoto haramu. Hicho ndicho kitu ambacho ninachokiumiza, kinachoniumiza moyo wangu. Kuwa na mtoto wangu ambaye nimempata na mtu ninayempenda kabisa. Alafu baada ya hapo mwanangu anaitwa mtoto wa nje ya ndoa, mara mtoto haramu. Ni vitu ambavyo vinaniumiza sana Larry. Larry akaniambia kwamba usiwaze sana kuhusu hayo. Tutajitahidi tuangalie namna ya kuyafanya yasiwe hivyo. Lakini cha msingi ni kwamba nahitaji mtoto. Nikamwambia vipi Josephina akijua? Akaniambia ikiwa Josephina atajua atakuwa ameshajua tu na hakuna kingine. Lakini jambo la msingi ni kwamba tayari nitakuwa na mtoto, kwa hiyo kujua kwake kutakuwa hakuna madhara kwangu. Tulikubaliana hivyo mimi pamoja na Larry kwamba siku moja tupate wa mtoto pamoja. Maisha yangu mimi pamoja na Josephina yalikuwa ni yale yale. Utani kama kawaida tukiwa kazini. Kila kitu. Mpaka nilikuwa namtaniaga namwambia, "Jei, naomba basi uniazimishe mume leo mwenzako, mimi leo na hamu mpaka sio poa. Naomba uniazimishe basi mume wako jamani." Aniambia, wakati tunatafuta wanaume wanaojua kukuna, wewe ulikuwa uko bize kutafuta madanga. Sasa madanga yote mmeachana. Sasa hivi unaanza kulalamikia unataka nikuazimishe wangu akakukune. We, niache hiyo hapo ya kwangu mwenyewe. Josephina alikuwa anaongea vile bila kujua kwamba mimi natoka na mume wake. Na mimi nilifurahi sana utani wetu mimi na yeye kwa sababu ulinisaidia katika kujificha. Yaani utani ule ulisaidia sana katika kuficha mahusiano yetu. Ili isiwe rahisi mtu kujua, kwa sababu hata kama wakitukuta basi walikuwa wanajua ni kwenye utani tu.
Basi rafiki yangu Jay, Josephine akawa ananiambia sometimes kwenye utani, nakwambia tena wewe, kwanza Ismaili uliona alichokufanyia? Si umesahau? Naambia wewe kwanza usinitajie huyo mbwa kabisa. Akaa anacheka pale, ananiambia nisikutajie sababu aliipeleka kwa mwingine. Wa kwangu hawezi kuipeleka kwa mwingine kwa sababu hapa ilipo ikiingia ndo anajua jinsi ninavyoifinya mimi mwenyewe huko ndani. Hawezi kuipeleka kwa mtu mwingine. Namwambia bwana wewe, kusema ukweli utakuwa umebahatisha sana. Umebahatisha kwa sababu umebahatisha mpaka na mimi mwenyewe natamani ningekuwa na mtu wa kunifinya, wa kunifanya ili niweze kuifinya ndani. Unajua nini? Ananiambia, namwambia mimi nina hamu hapa mpaka nataka kufa. Kwani tusiende tu tukalala wote rafiki yangu? Tukalala mimi pamoja na wewe na Larry. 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 Kwa nini leo usitusaidie wote jamani? Basi Larry naye anamtania mke wake, anamwambia, ananitania mimi mbele ya mke wake, ananiambia mbembeleze mke wangu hapo, mbembeleze. Yeye akikubali tu mimi wote. Utatumudu wewe Larry, na wamudu wote. Wewe sikiliza, kutumudu atatumudu, lakini wewe tukifika kule nakwambia nitaishikamata muda wote usiku mzima, sijui zamu yako itakuja saa ngapi. Silali, kazi yangu ni kukomaa nayo mpaka asubuhi tuone atakufanya saa ngapi. Basi tunapiga utani kama vile. Mpaka tunafika kwenye utani wa hivyo, bado Josephine shoga yangu alikuwa hajui kabisa kwamba mimi natoka na mume wake wala nini. Alikuwa haelewi kwa sababu utani ule ndipo mahali ambapo tulipokuwa tumeficha mahusiano yetu. Nilifurahi sana kwa kweli, nikasema kupata mume ambaye mume na mke wote ni marafiki alafu mnataniana ndilo bonge la kopa ambayo inafaa kuiba bila kujulikana. Nilienjoy sana, lakini kwa sehemu nyingine roho yangu ilikuwa inaniuma sana. Nilikuwa naangalia jinsi ambavyo Josephina sometimes alikuwa ananipenda sana, ni hata kama nikiwa nimetoka kidogo akienda kantini anachukua vitu ananiwekea pale. Nikija niweze kuchukua na mimi nitumie, I say. Lakini pamoja na upendo wake huo, lakini bado mimi na yeye tulikuwa tunashare mwanaume bila yeye kujua. Nilikuwa naumia, lakini sasa unajua unaumizwa, lakini maumivu unayoyapata hayalingani na furaha unayoipata unapokuwa na mtu yule. Kuna muda nilikuwa nikikaa zangu ndani, hata Larry akija akiniambia kwamba nakupenda sana. Yaani kuna siku nilikuwa na kuya vibaya tu, namwambia bana, hebu acha kunidanganya huko bana. Unanipenda wapi? Ananiambia hivi wewe, huoni kabisa mimi nakuhudumia, nafanya kila kitu kwa sababu nakupenda. Bado hutaki kuamini. Naambia bwana niache huko. Unanipenda hiyo kwa hiyo. Unanipenda, unaniambia unanipenda, ukitoka hapa unawahi nyumbani kwako. Ungekuwa unanipenda si ungekuwa unakaa huko. Ah, unajua bwana. Ndio hivyo bwana, nilishaoa, haiwezekani sasa nikakaa huku na yule kule atalalamika mpaka kwa wazee. Kwa hiyo inanibidi tu niende, lakini nakupenda sana. Ah. Bana, mume wa mtu sio mtu bana, mume wa mtu. Mume wa mtu ni mtu tu wa kukaa naye tu, lakini mwisho wa siku atarudi kwa mke wake. Kwa maana sitaki hata unipigishe hizo stories zako, si unanipenda mimi sitaki bwana. Nilikuwa nikimueleza hivyo, alikuwa anaumia sana kiasi kwamba anaamua siku zingine kukaa hata arudi nyumbani saa 7 za usiku. Muda wote huo ni kwa ajili ya kunibembeleza tu pale ndani. Anibembeleze, afanye hivi, afanye vile, mpaka tu ahakikishe kwamba mimi nakuwa na furaha ndipo anaondoka. Asubuhi ikifika, utani wangu mimi pamoja na Jay shoga yangu ulikuwa uko pale pale. Utani wangu ndio, I say utani wetu ndio ulikuwa ni kinga kubwa muhimu sana. Sasa siku zilienda. Siku zilienda. Siku moja nakumbuka tulisema kwamba ndio siku ambapo tunataka tumtafute mtoto. Tulipiga kazi sana, tulifanya zoezi zito sana pale chumbani. Tulifanya zoezi zito sana kwa sababu tulisema kwamba yani leo hata kama kuna shida yote mpaka zitokee, yani mpaka itokee. Piga staili mbalimbali sana. Piga staili nyingi sana. Ili mradi kuhakikisha tu kwamba azma ya kutungisha mimba inatokea. Ile azma ya kupata mtoto, yani kutungisha mimba, iweze kutimia. Tulifanikiwa sana siku ile kwa kweli. Na hatimaye baada ya wiki kadhaa niligundua kwamba mimi nina ujauzito. Sasa Josephina akawa ananiuliza, shoga yangu mbona unabadilika? Nikamwambia bwana, kiukweli hapa nilipo na kijusi. Akaniambia ehe, haya. Ulikuwa unaniambia kwamba wewe haudinywi, uko single, unaishi kwa kutumia maji ya moto. Haya, hiyo mimba imetokaje? Au imekuja kutoka mbinguni? Hiyo ndo siku ambayo kusema ukweli nilitoa chozi mbele ya Josephina bila Josephina kujua kwamba mimi nalia nini. Dhamira yangu ya ndani ilinisuta sana. Dhamira yangu ya ndani ilinisuta kupita maelezo kwamba ninamjibu nini sasa Josephina. Lakini nilimjibu uongo, nikamwambia ilitokea tu mtu tukawa tumekutana kimwili, afu ndo hapo hapo ilikuwa siku hiyo hiyo moja. Huyo mtu ni nani? Nikamwambia ni mkaka tu mmoja anafanya kazi kule kwenye kiwanda cha mabati. Shoga yangu na wewe umezidi sasa. Yaani umetoka na mtu siku moja na hapo hapo amekupa ujauzito. Sasa yeye anajua kwamba una ujauzito. Kaambia wala hata hajui. Kwa hiyo sasa unafanyaje? Kaambia naishi tu. Unaishi tu mpaka lini yani? Unamfahamu lakini? Hey, namfahamu. Lakini of course toka siku hiyo sijamuona. Unaona sasa? Unaona? Uje utelekezwe hapo. Sasa mimi na shida gani hata kama akinitelekeza? Sina mtoto wangu naishi naye. Hiyo ndo si ndo furaha yangu. Shoga yangu hapana, sio sawa. Sio sawa. Umekosea. Hiyo ndo shida bana. Ukikaa na genye siku nyingi lazima utataka tu. Na siku unajilazimisha unashangaa unadondokea kwa mtu yeyote yule. Sasa angalia umedondoka siku moja hiyo kwa mtu huyo, umejibana muda mrefu, si mwaka mzima umeisha. Alafu sasa hivi tayari umedondokea kwa mtu ndio huyo huyo akakupa ujauzito. Na yeye hana mpango. Haya, tunafanyaje sasa? Bana shoga yangu naona nisumbua. Tunafanyaje? Sisi nimekuambia kwamba tunaishi tu kawaida hata sipokuwepo baba mtu. Machozi yalikuwa yananitoka muda huo naongea. Akaniambia usilie bwana, mambo ni kawaida. Utazoea tu bwana, lakini cha msingi tu hapo mtafute baba wa mtoto umwambie ukweli. Nilikuwa nalia, Josephina anajua nalilia hilo swala la mimi kupata ujauzito, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa sililii kupata mimi kwamba nimenalia kwa sababu nimepata ujauzito. Nilikuwa nikilia kwa sababu nimemchiti Josephina, alafu yeye hajui chochote mpaka pale na nimebeba ujauzito wa mume wake pale. Siku zilienda mpaka mimi nikafikia kipindi cha kujifungua. Nakumbuka siku nikiwa leba, watu wa karibu sana ambaye aliyekuwa karibu na mimi sasa wakati huo alikuwa ni Josephina. Unajua mwanzoni Josephina alikuwa ni rafiki wa juu juu, lakini baadaye kadiri siku zilivyoenda nilijikuta kwamba Josephina anazidi kuwa deeply kuwa wa karibu zaidi. Siku niko leba, yeye ndo alikuwa mtu wangu wa karibu sana mpaka nikajifungua. Mimi nilikuwa nikilia sana, sio kwa sababu nyingine, Sio kwa sababu pengine ya machungu tu ya kujifungua. Nilikuwa nikilia sana kila nilipokuwa nikimuona Josephina anavyonihudumia kwa karibu, alafu mimi ndio nimemchiti pamoja na mume wake. Lakini kwa sehemu nyingine nililaumu nikasema, bana, Josephina ana sehemu kubwa sana kusababisha mimi niweze kutoka na mume wake. Kwa sababu utani ule ambao aliokuwa ametuzoesha, uhusiano wa karibu ule aliokuwa ametuzoesha, kwamba mimi na mume wake tunaweza tukakaa tukapiga story, tunaweza akatutania wote, akitukuta tuko pamoja anaweza akatushika na kusema eti anatubeba wote. Utani kama ule ulinifanya mimi niwe karibu zaidi na mume wake. Nakumbuka hata tukiwa tunaenda uwanjani eti anasema anakula mazoezi, anamshika Josephina huku ananishika mimi huku na mkono mmoja, afu anasema eti anaweza kutunyanyua, anatunyanyua mmoja mkono mmoja mkono. Sasa mazingira kama yale ni moja ya vitu ambavyo vilivyonifanya mimi nizidi kumpenda sana Larry na kuwa karibu sana na Larry mpaka kuja kuwa karibu kimahusiano ya kimapenzi. Nilikuwa nalia sana siku ya leba, nilikuwa nikimtazama nalia, nimejifungua lakini naendelea kulia. Ananiuliza, lakini shida nini jamani shoga yangu? Ushajifungua bado unalia, shida nini? Nikamwambia tu nakumbuka tu machungu ndo maana nalia. Lakini kiukweli nilikuwa namlilia yeye, jinsi ambavyo anavyonihudumia kwa karibu sana, lakini kumbe mimi yule mtoto naye mzaa ni mtoto wa mume wake kabisa. Basi bwana, kafanikiwa karudi nyumbani salama. Siku zikawa sasa zinasonga, Josephina hajaniacha hata kwa hatua moja. Hapo sasa nilipojifungua nilijikuta kwamba ndio ile issue sasa ambayo mwanaume ukishajifungua sasa huwa hataki ule ukaribu kivile, kwa sababu anajua hakuna kitu ambacho anachokipata. Larry sasa pale alianza kuwa mbali na mimi. Anaanza kuwa mbali na mimi fulani hivi. Yaani hana ule ukaribu sana na mimi. Kitu kile kilikuwa kinaniuma kwa sababu mimi ndio kipindi ambapo nilikuwa nazidi kumpenda sana. Nilikuwa nampenda zaidi na zaidi. Alafu yeye ndio kwanza wala hata ajali. Hali ile ilianza kunipelekea nikasema kwamba kweli mume wa mtu sio mtu. Mume wa mtu sio kitu cha kukiamini kabisa. Kwa sababu sasa mume wa mtu, mimi nimejifungua, nahitaji kuwa karibu na yeye, nampenda nampenda tena, alafu yeye hawezi kuwa karibu na mimi. Nikasema hii labda ndo ile dhambi ya mimi kutoka na mume wa mtu, ndo Mungu na mimi ananihukumu. Lakini siku zilienda, baada ya miezi 6, upendo wa karibu sana kati ya mimi pamoja na Larry uliongezeka tena. Utani wangu mimi pamoja na Larry pamoja na mkewe ulikuwa uko pale pale. Josephina alikuwa hajastuka chochote na bado alikuwa anaruhusu. Sasa tulivyokuwa ile miezi 6 ilivyoisha sasa, ikawa ndo sasa nimeletewa dada wa kazi. Sometimes tulikuwa tunaendaga wote viwanjani kufanya mazoezi eti ili kwamba matumbo yasije yakawa makubwa na kuanza kuzeeka. Funga tumbo afu tunafanya mazoezi ya kata tumbo na nini. Tulikuwa tunaendaga wote watatu, mimi, Larry pamoja na mke wake Josephina. Lakini huwezi amini, tulipokuwa tunatoka mazoezi tukimaliza, kuna siku ambazo mume wake alikuwa anachepuka na kuja kwangu kama kawaida. Alikuwa anakuja kwangu kama kawaida, naendelea kufanya na yeye. Namuonea huruma mkewe, lakini hakuna namna. Nitafanyaje sasa? Tushazoea sasa. Mtoto yuko pale nyumbani wa kwake. Siku zikawa zinaendelea kwenda. Lakini ulifika wakati nikafikiri, nikasema hivi, kwa nini nafanya hivi? Nililaumu sana roho yangu. Nilikuwa nishaachaga hata issue za kwenda kanisani kwa sababu ya yule mume wa mtu. Nilikuwa naona kabisa kwamba anafanya makosa makubwa sana, so sikuwa na sababu ya kuendelea kwenda kanisani. Lakini kutokana na kwamba mimi nililelewa mazingira ya kanisa, nilikuwa naona ni matatizo makubwa sana kutokwenda kanisani. Niliangalia ni kitu gani ambacho kinanifanya mimi nisiende kanisani, nikagundua kwamba ni mume wa mtu. Sasa nikasema napaswa nifanye maamuzi magumu sana ya kuachana na mume wa mtu ili kusudi niweze kwenda kanisani. Nilianza kukata mazoea mimi pamoja na Larry. Hata anapokuja pale nilikuwa namjibu short. Nikamueleza kwamba wewe nenda kwa mke wako, mimi sio mke wako, naomba tuache tu. Larry akawa ananibembeleza sana, nikamwambia hapana, naona huruma sana jinsi kitu tunachokifanya. Akawa ananiambia usiwaze, mbona kawaida sana. Nikamwambia hapana, haiwezi kuwa kawaida. Mume wa mtu wewe kabisa. Kwanza Mungu anisamee mpaka nimezaa na wewe. Mungu anisamee sana. Akawa ananiambia hapana, mke wangu mimi najua yeye ndo kasababisha, kwa sababu mimi mwanzoni nilikuwa sina shida na wewe. Lakini yeye ndo kaniunganisha na wewe, kwa sababu sometimes alikuwa ananiulizia kuhusu wewe, anakuleta na mimi. Utani umekuwa mwingi kwetu baina yetu kiasi kwamba nikakuzoea. Sasa nimekuzoea, ndo hapo sasa yametokea kutokea. Kwa hiyo mimi mke wangu hata siku ikitokea akijua, nitamlaumu yeye kwa sababu mimi tulikuwa na nyinyi siku zote na sijawahi kukuhitaji. Lakini mazoea ambayo aliyoyaonyesha kati yangu ya kuniunganisha mimi na wewe, mazoea makubwa yale, uhuru aliotuachia, ndio ambao umesababisha mimi nikawa na mahusiano na wewe. Sasa hata akigundua mimi nitamlaumu sana mke wangu. Anamwambia sawa, hata kama utamlaumu lakini naomba tufike mwisho. Tulijaribu kweli kukaa mbali mbali, japokuwa Larry alikuwa hataki. Mimi nikaanza kwenda kanisani. Nafsi yangu inanisuta kabisa, naona kabisa namkosea Mwenyezi Mungu. Nikaanza kwenda kanisani huku na kule. Sina mtu hapo. Hapo maana yake Larry asipokuja pale nyumbani ndo hivyo, naishi tu. Sina mwanaume yeyote. Sasa bwana, unajua bwana, hivi vitu vimeumbwa ili viweze kufanywa. Si unajua tena msikilizaji. Nikawa nashindwa mimi sasa. Nikitaka kutoka na mwanaume mwingine naogopa, kuna maradhi naogopa, lakini pia naogopa kule kujidhalilisha kwa kila mwanaume. Mwisho wa siku nimejikuta tu kwamba mimi na Larry tunaendelea kuishi, tunaendelea kurudiana. Lakini siku moja bwana, shoga yangu Josephina alikuja akatufuma. Alikuwa amekuja kunitembelea na kwa bahati mbaya kumbe mume wake alikuwa amekuja yuko ndani kwangu. Kaja pale na mlango tulisahau kufunga, kaingia ndani huyo. Na tukuta tukiwa tunafanya mimi pamoja na Larry. Amelalamika, amelalamika mpaka hiyo issue imeenda mpaka polisi. Lakini mwisho wa siku ilikuja ikaisha, akawa ananilaumu sana. Nikamwambia Josephina, naomba tu nikwambie ukweli. Nimekukosea sana, lakini naomba unisamehe. Lakini pamoja na yote, utani wako wewe, masiara ambayo ulioyaleta katikati yangu mimi, wewe pamoja na mume wako, ndio ambayo yalizalisha haya mambo. Nilikuwa sina time na mume wako mwanzoni kabisa, lakini ule ukaribu uliojenga uliozidi ndio umesababisha mimi nikafanya hivi. Naomba unisamehe sana, sikupanga. Larry naye pale pale akamwambia, bwana, kusema ukweli hata mimi nilikuwa sina time na yeye. Lakini utani wetu bwana mpaka karibu kutufanya karibu sana, utani, michezo, nimejikuta nikiingiwa katika hiyo dhambi ya kutoka naye. Naomba unisamehe sana mke wangu. Kwa hiyo kumbe mimi ninaonyesha upendo kwenu, alafu ndo mnakuja kufanya vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Mimi nawaacha nikijua ni urafiki, tunajenga familia ya rafiki, lakini kumbe nyinyi mnakuja mnageuka, mnanisaliti. Rafiki yangu Josephina alilia sana akisema kwamba kumbe mwanaume sio mtu wa kumsogeza karibu na rafiki yako wa kike. Kumbe wanaume wana tabia mbaya sana. Alilaumu sana kwa kweli. Lakini pamoja na lawama zote hizo, ilikuwa tayari mimi yameshatokea na mtoto na mume wake. Alilaumu sana, lakini nilimsisitiza sana, nikamwambia una utani uliozidi kumuunganisha mume wako na watu.
Na sijui kama kweli ni mimi peke yangu, huenda na wengine kama unaishi nao hivi. Nikamwambia shoga yangu, mume ni wa kulinda kwa nguvu zote. Usimfanye akawa karibu na wanawake wengine kiasi hicho, utani uliozidi vile. Hasa ulivyokuwa unaacha mpaka anatubeba eti wote. Kuna utani mwingine inabidi ufanye wewe na mume wako peke yako. Usiruhusu mwanamke mwingine afanyiwe utani wa aina hiyo, shoga yangu. Kusema ukweli, alikuwa ni majonzi baina yetu. Urafiki wangu mimi pamoja na Josephina ulikufa. Nikaamua tu sasa mimi niishi maisha yangu, lakini pamoja na kwamba sasa hivi siko karibu sana na Larry, lakini siamini kama kweli nimeachana na Larry, kwa sababu huwa sometimes tunakutanaga mara moja moja. Na ndio maana mwanzoni nikasema sitaki kuomba msamaha kwa sababu sitegemei kama ndio mwisho kabisa. Sitafanya tena mimi na Larry, siwezi kumwomba Josephina msamaha moja kwa moja kwa sababu siamini kama nitaachana na Larry, kwa sababu kwanza ananijali. Pamoja na kwamba tuko mbali, lakini bado huwezi amini yeye ndo analipa kodi. Nikiwa na shida na hela ananipa, japokuwa haji nyumbani mara kwa mara. Ndio maana na sikutaka kuomba msamaha toka mwanzo nilivyokuwa naongea. Sasa sijui, labda kama nyinyi mnaona kuna sehemu nilikosea. Sijajua, lakini mimi mazingira nilitengenezewa, rafiki yangu kunifanya karibu sana niwe karibu na mume wake. Hayo mazingira alinitengenezea yeye. Sasa kama nilikosea, basi mniambie mahali mimi nilipokosea. Lakini kama ni yeye alikosea, mseme pia. Huenda ikawa ni funzo kwa wengine pia. Lakini kusema ukweli, mume wake naye na natamba naye. Nikisema nisamee ni uongo, kwa sababu hata akinisamee bado mimi sijidhani kama nitaachana na Larry. Larry, I love you so much, Larry. Bwana msikilizaji, hapo ndio mwisho kabisa wa simulizi hii fupi kabisa. Ni simulizi ambayo naamini humo ndani kuna vitu vingi ambavyo kama msikilizaji umejifunza. Kama mama wa familia, kama dada ambaye unategemea kuolewa, kuna kitu umejifunza humo ndani naamini. Basi unaweza ukashare na sisi hapo. Lakini huo ni mwisho wa simulizi ambayo ilikuwa imelenga zaidi kuhakikisha kwamba watu wanajifunza kutokana na simulizi hii. Basi bwana, kufikia hapo mimi sina la ziada. Niliyekuletea simulizi hii ni mimi BHB wa makala Simulizi. Bye bye. Endelea kuwa na sisi, tukutane katika simulizi zijazo. Bye bye.